Maneno ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu atawainua wanyonge kutoka mavumbini mpaka wataketi meza moja na wafalme. That is the mission of this government, because I made a pledge and a commitment that we are going to lift those at the bottom so that we can lift them up. Na ndio sababu munaona tumeweka mpango yetu kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio munaona tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba tuko na funding model mpya ambayo itahakikisha hata mtoto wa maskini ataweza kusoma university, ataweza kusoma TVET, kwa sababu tumetengeneza mfumo that is going to make sure no child is left behind. Ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu wetu. For the first time in the history of Kenya, tumeajiri walimu 56,000 mara moja. It has never happened. Na Januari tumeshatangaza tena tutaajiri walimu wengine 20,000 because we want to make sure that every child in Kenya, irrespective of their background, wanapata nafasi ya kusoma as a government, as we focus on ensuring that no Kenyan is left behind. Ndio sababu munaona tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya ya Kenya. Pale mbeleni, mambo ya bima ya afya ilikuwa ni kwa wale wenye uwezo. Kwa sasa, kupitia mfumo huu mpya, mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo pesa ya SHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Na hakuna Mkenya tena. Najua pale nyuma kulikuwa Mkenya anaenda hospitali, ako na saratani, ako na hypertension, ako na ugonjwa wa sukari, ile inaitwa diabetes. Anakaa hospitali, alafu mwisho anaambiwa, "Sasa kwa hii kadi yako pesa imeisha. Wewe sasa enda nyumbani, ungojee kifo." How heartless can we be? Na ndio tumesema katika mfumo wetu huu mpya, hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government. Askofu amesema tufanye kazi zetu kwa kujumuisha na kuunganisha wananchi wote. Nyinyi mnajua neno la Mungu katika Mathayo 5:9 inasema, "Heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu." So, to all of you who are working for the unity of the people of Kenya, as the words of Matthew says, you will truly be blessed, and your names shall be in a place as the children of God. So, sote kama viongozi tuliopata baraka ya uongozi, tuunganishe wananchi wetu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie vile niliwaeleza, and I want to say today in church kwamba nilisema kama serikali tunatambua kazi kanisa inafanya na tunaheshimu mahali pa kanisa kama serikali ya Kenya, kwa sababu katiba kipengele ya kwanza, the first article of the constitution says, "We the people of Kenya, acknowledging the supremacy of the Almighty God, Hapo ndio tunaanza na katiba yetu, kutambua mahali pa Mwenyezi Mungu na mahali pa kanisa letu na all religious organizations in our republic. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mahali pa kanisa haitahujumiwa na serikali ya Kenya. We are going to work with the church, we are going to respect the church, and we are going to partner with the church in all the areas, kuwahamasisha wananchi katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, katika sera za serikali, mambo ya miradi ya maendeleo, na vile vile kuwashukuru kwa sababu mnasimamia mashule zetu, mnasimamia mahospitali zetu na kazi zingine nyingi. Mumesikia hata hapa tuko na makasisi ambao wanatusaidia katika kuendesha serikali zetu ya kitaifa na county. So we are all of us united in the service of the people of Kenya. Na kwa hivyo nimeshukuru sana kufika hapa leo. I am very proud kuvaa hii kofia kama mmoja wenu, tukiwa tunashiriki pamoja katika kupeleka mambo yetu ya Kenya mbele. Nimewasikiza kwa makini. Ni kweli tuko na shida kubwa. Vijana wetu hasa wasichana wanauawa kiholela. Wasichana, watu ambao tungekuwa tunawaonyesha mapenzi, tungekuwa tunawapenda, sasa imekuwa ni mambo ya mauaji. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. But equally, as parents, starting with myself, as parents, as Kenyans, we must also deal with the moral issue. Let us not just finger point as to who should do what. We should also begin by saying, what will I do as a citizen so that we can stop this menace? Because it is hurting our girls, it is hurting our families, it is hurting us as a citizenry. So tutashirikiana, and we are going to have a comprehensive program on how we are going to address this in a wholesome manner so that we deal with the criminal issues, but we also apply our minds to the moral issues in our society.